BDK TV, the truth shall set you free.
Januari ilipita na tumeona baraka za Mungu. Hata sasa tunaamini tunaendelea. Unajua wakati Waisraeli walikuwa jangwani wakienda Canaan, kuna watu walikufia kwa njia. Unajua hivyo? Sasa sisi sitaki mmoja wetu akufie kwa njia. Tunataka tuendelee na tupate baraka zetu. Kila mtu apate kile Mungu amemwekea. Haleluya. Bwana asifiwe. Usijali hata jua ikiwaka, hata kukiwa joto, wewe haukai kwa sababu ya economy ya Kenya. Unakaa sababu ya economy ya wapi? Ya Mungu. Sababu wewe tunaombanga aje ombi la Bwana kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama vile. Kwa hivyo wewe haukuli sababu Kenya economy ni mzuri, unakula sababu Mungu amekubariki kutoka mbinguni, amekugawia baraka zako za kila siku. Praise God. Kwa hivyo ulimi ya kuteta kila wakati ukate. Hiyo ulimi uondoke. Ukisema ati Kenya itatuua, sijui watatumaliza. No. Kwani unakaa sababu ya mtu? Si tuliona Sunday kwamba kulaaniwa ni yule anafanya nini? Anategemea mwanadamu. Lakini kubarikiwa ule anategemea Mungu, anamfanya msaada wake na kimbilio lake. Na ndiyo neno linasema katika kitabu cha Mungu Mithali hapo naona 18 hapo 10 kwamba jina la Jehova ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia hapo wanakuwa salama. Praise God. Leo nataka tuone kwa ufupi sana jinsi ya kuishi maisha ya ushindi. Hebu nisaidie kuambia jirani. Haleluya. Unaona hii kitu inaongea hapa na hizi mavitu na hiyo hii kiferereki hii ya fani hii na hii mashini zinaongea kwa sauti kama vile Mama Felix alituimbia wimbo hapa ikatoa wimbo tukafurahia sana. Na ubarikiwe sana Mama Felix. Hiyo wimbo iko na maneno mazuri sana. Ama vile Caleb anatuongoza nyimbo hapa tunasikia sauti. Hiyo yote inafanyika sababu tumeconnect hizi vitu kwa stima. Hello. Hii microphone isipoconnectwa kwa stima haitasaidia. Hata ikiwa ya pesa mingi aje, haitakuwa ya faida. Hata hii speaker isipoconnectiwa kwa stima haiwezi toa sauti. Pia sisi ili tuishi maisha ya ushindi lazima tukubali kujua siri. Na siri ni gani? Kujishikanisha na mwenye nguvu na mwenye baraka na mwenye ushindi. Na yeye ni nani? Mungu mmoja, Jehova aishiye milele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanapenda kujijaza bure tu, kujijaza bure tu. Unajua tunasema ujijaze, lakini kuna watu wanajijaza. Mwambie jirani usijijaze bure. Lazima ujue ujijaze kwa mpango. Unajua kuna mtu anaweza enda ati anataka kupigana na mtu, hata wale wanapiganaga ile boxing kwa nani, kwa ringi pale. Unaona mtu amekuja anasema wewe nitakupiga, nitakuangusha, anaongea anaongea, lakini vile anaongea hivi anapigwa moja knockout. Kwa sababu hajajipa. Na wewe usijijaze bure, ujijaze kwa mpa. Hebu tusikie mtu mmoja alijijaza katika Biblia, aliitwa Daudi. Leo tulianziwa ibada na nani Baba Joe kwa kitabu cha Psalms. Na ndio nataka pia tuone Zaburi 23. Nani anajua Zaburi 23? Nani anajua Psalms 23? Hakuna? Hamujui? We, watu wangu, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Asante Esther, kwa sababu umetukumbusha. Hey, hivyo inasema Zaburi 23, Psalms 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haya, nataka tusome. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Nataka tusome ndio nikupe ile ujumbe iko hapa.
Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Katika wema na fadhili hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya! Huyo ni Daudi alijijaza. Haleluya! Lakini naona ako na sababu ya kujijaza. Halo, nani anaona siri hapo? Kwa nini Daudi anajijaza hivyo? Anasema hata nikipita katika bonde la mauti sitaogopa, kwa sababu kuna ana siri. Nina siri naye Yesu, yani niwe jasiri, yani burudisha karuka hana. Huyu mwimbaji pia alisema ninaye siri, nina siri naye Yesu, yanifanya nifanye nini? Niwe jasiri. Sababu usipokuwa na siri, hata uwe jasiri ni bure. Hata ujijaze, usipokuwa na siri na Mungu. Hallelujah. If any appliance, hizi vitu hata iwe ya sauti gani, isipo connect kwa stima, haitapata kazi yoyote. Siri ya Daudi iko katika mstari wa kwanza. Nani amekumbuka mstari wa kwanza? Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Ukitaka kuwa jasiri, kwanza lazima uwe na siri ya kufanya Mungu awe mchungaji wako. Na Mungu kuwa mchungaji wako, lazima ukubali mipango yake, njia zake. Pahali anakuambia uende ukakule, pahali anakukataza anakuambia we wacha kukula shamba ya wenyewe, rudi we wacha kupiga kondoo zingine, we wacha kurukaruka unaona? Lazima ukubali Mungu awe mchungaji wako. Praise God. Unajua kama bibi ako na Bwana na amekaa kwa Bwana, sio kazi yake kujijua maisha yake vile itakaa, ni Bwana yake anamshughuliki. Lakini kama hatii bwana yake, ataweza kuomba kitu kweli? Na mtoto pia asipo kuwa mtiifu kwa baba ama kwa mzazi, ataweza kuwa jasiri kuomba kitu? Kwa hivyo Daudi akasema, kitu ya kwanza akakiri na kutambua na kukubali, Bwana ama Mungu ndiye mchungaji wangu. Hapo ndio akasema, kwa sababu Mungu ndiyo mchungaji wangu, akaanza kusema ni faida gani anapata wakati Mungu ni mchungaji wake. Kitu ya kwanza, sitapungukiwa na kitu. Lakini kama Mungu sio mchungaji wako, utapungukiwa. Hata useme hutapungukiwa, utapungukiwa, sababu hauna mchungaji mwema. Haleluya. Hata ukisema hata nikipita kwa kivuli ya mauti sitaogopa, utaogopa sababu hauna na mchungaji mwema. Haleluya. Hata ukisema ati waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, utakaa pale na watesi wako watakutesa, kwa sababu mchungaji mwema hayuko pamoja na wewe. Utaogopa watesi. Watesi ni maadui. Kwa hivyo siri ni kwamba Huyu vile unasema sitaogopa, ati Mungu hakika wema na fadhili zitanifuata, zitakufuata ikiletwa na nani? Kama hauna na mchungaji yule mwema. Lazima ukubali yule mchungaji mwema awe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati unasema ati sitaogopa, sitaogopa, mimi siogopi wachawi, mimi siogopi hata usiku nikienda, kama hauna na mlinzi ule wa Mungu wa kweli, uogope. Kwa sababu wale wachawi wako na miungu yao. Kama wewe hauna na Mungu wako, watakushinda, watakuroga, sababu wewe hauna kinga. Si unaonanga kwa miti wameweka makaratasi kusema pigia daktari nani fulani apatie kinga ya nyumba, kinga ya ndoa, sijui kinga ya boma, sijui kinga ya biashara. Hata wewe tafuta kinga. Haleluya. Kama hauna kinga, hiyo manguvu itakushinda. Sababu dunia hii kuna manguvu falme ngapi? Falme mbili. Lazima ujue ile ufalme uko kwayo umejishikanisha vizuri. Na kama uko Kenya na wewe hauna na citizenship, wewe haujaandikishwa kuwa Mkenya, na unasema tu Mkenya, uko na kitambulisho? Hapana. Uko na birth certificate? Hapana. Wazazi wako ni nani? Hata sikumbuki. Wewe sasa utapatiwa nini? Utapatiwa faida kweli ya nchi? Hautapata ile right, sababu hauna na kitambulisho ya kukuonyesha wewe ni citizen. Hata kama ni kusaidia, utasaidiwa tu ile ya kibinadamu. Unajua ile ya kibinadamu? Unajua ya kibinadamu? Humanity, yani vile unaweza ona mtu tu haumjui, ameanguka, unasema wacha tu, sababu ya ile utu, ile inaitwa omodo, ile utu. Lakini sio sababu wewe ni Mkenya. Praise God. Huyu Daudi tena akasema Zaburi 91. Hebu tuone Zaburi 91. Tena aliongea kitu hapo. Na watu wengi huwa wanaongea hapo, lakini wanaongea tu kwa mdomo. Hawajui kwa nini Daudi alisema hivyo. Lazima ujue siri, sio kusema tu. Zaburi 91. Hapo tu Zaburi. Tuko tu bado kwa Zaburi zile, hiyo Psalm 91. Hebu tusome mstari wa 3. Mstari wa 3. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Tauni iharibuyo ni ĩrĩa Gĩkũyũ kiugaga mĩrimũ ya mĩmitũko, mĩtũko. Mĩrimũ ya mĩmitũko. Tauni ni ile plague. Unaona ile ugonjwa inakujanga kama corona, inapiga watu wote. Hiyo kiugonjwa ama kihoma, unakuta kihoma imepiga watu, ama kikorera kimepiga watu wengi, ati atakutuza na hiyo. Haya. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, atakuokoa na mtego wa mwindaji. Unawindwa, lakini Mungu atafanya nini? Ni nani huyo anaambiwa? Ndio nataka tutaona. Ni nani huyo? Sio watu wote. Na katika tauni iharibuyo, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya bawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Sasa nataka tujue nani huyo anaambiwa, sio watu wote. Haleluya. Esther amekimbia. Esther amejua siri haraka. Esther amejua siri haraka. Nani ako na Biblia? Nani sahi ako na Biblia? Karibu naona ako nayo. Sasa nani atatuambia siri iko wapi? Ni nani huyo anaambiwa mambo haya? Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Yaani sasa ile unawindawindwa na maadui, Mungu atakuokoa. Ataokoa mtu na tujajua ni nani. Chini, kwa manyoya yake atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Nataka mtu mwenye ako na Biblia niambie nani huyo anaambiwa hivyo? Sio watu wote. Tuambie ni hapo mstari wa kwanza. Siri iko mstari wa kwanza na wapi? Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Aketie mahali pasiri yeye aliye juu. Sio watu wote wanapatiwa hii security. Ni yule aketie mahali pasiri pake aliye juu. Yeye aliye juu ni nani? Ni Mungu. Lazima ujue siri ya kukaa kwa Mungu. Ujue ukae pahali pasiri kwa Mungu.
Ujifiche pale. Haleluya. Yule aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye muamini. Baada ya kufanyaje? Exactly. Sio kusema tu, ni baada ya uketi. Uketi mahali pasiri pake aliye juu, ili ukae katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Lazima kwanza umtafute huyo, ukae kwa siri yake, akufiche, ili atakulinda na mabaya. Bwana asifiwe. Haya, twende Hesabu. Hesabu kwa Kizungu, wale na Biblia ya Kizungu ni ile inaitwa Numbers. Numbers 23:23. Kuna mstari hapo, neno pale watu wanapenda sana kuquote, lakini hawamaliziangi. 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 Numbers ni hesabu. Ni hesabu? Numbers. Hesabu. Kikuu ni hiyo dari, dari. Sio dari ile ya Kizungu, dari, my dari, ndari iko na n, n, ndari, ndari. Ndari ndio hiyo tunasema hesabu. Ehe, oh, overall. Kwa Kikuyu ukisema hivyo inaweza kuwa ingine, inaweza kuwa mambo ingine. Ati umesemaje? Oh. Okay. Lugha nazo ziko hivyo. Kwa Kikuyu sasa ukisema hiyo pahali ingine inaweza kuwa kitu ingine. Ati hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, na mambo gani aliyoyatenda Mungu. Haleluya. Nilikuwa nataka kuona hiyo mstari ya kwanza, hiyo mlaini ya kwanza. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hiyo watu wanasemanga, mimi neno la Mungu limeniambia sitaletewa uganga, sitaletewa uchawi, haitafaulu. Numbers 23:23. Numbers 23:23. Na ningependa utusomee hiyo lugha yako ya Kizungu hiyo, Esther. Kuna neno hapo inatoka vizuri kwa Kizungu. Numbers 23 verse 23. Numbers 23 verse 23. Umepata? Tusomee tu, nitakusaidia nikiwa hapa. Yes. There is no sorcery against Jacob. No divination against Israel. Hiyo tu, hiyo ndio nataka. Good. Sorcery ni uchawi. Kama Mungu akasema hata kubalia uchawi ifanyike kwa Yakobo, na hata uganga haitafaulu kwa Israeli. Yakobo si ni ndugu ya Israeli? Halo? Halo? Nyinyi tatafuta kiboko saa hii. Ati Yakobo ni ndugu ya Israeli nyinyi. Yakobo ni same. Yeah, Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Vile baba yake alikuwa amebadilishwa, sorry, sio baba, guka yake. Guka yake ndiye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Tunaongea guka ya Yakobo alikuwa anaitwa Ibrahimu. Sasa jina lake ya kwanza alikuwa Abrahamu, akabadilishwa akaitwa Ibrahimu, kusema baba wa taifa. Naye mke wake aliitwa nani? Nione kama kuna watu hapa wanaweza. Sarai. Akabadilishwa akaitwa nani? Sara ni kuitwa nani? Yes, jipigie makofi. Hapo kumeingia vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema hakuna uchawi kwa Yakobo na hakuna uganga itafaulu kwa Israeli. Sio ni mtu mmoja. Sisi ni wana wa Israeli kwa ima.
Na ndio ile baraka ya Israeli kwa kuamini, hata sisi tunapokea hiyo baraka. Wale wako wanasoma masiara shule inaitwa Abrahamic Covenant na Abrahamic na Davidic Blessing. Yaani tunakula matunda ya wazazi wetu walifanya nini? Walilimia. Sasa sisi tuna, na ndio unaona Mungu anasema watakayemfanyia vizuri atambariki, hata uzao wake utabarikiwa. Saa hii labda Baba Joy vile uko hivyo, uko na afya mzuri, labda una enjoy baraka za mzazi wako ama guka yako ama susa yako alitumika kwa Mungu, hiyo baraka inakufuata. Sababu pia anasema atafuatisha laana kwa kizazi cha ngapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne, kwa wale ambao wanakataa maneno yake. Kwa hivyo hapa tunasema Mungu vile aliahidia Israeli kwamba hakuna nini? Yes, na hakuna uganga itafaulu kwa watu wote kwa Israeli. Kwa hivyo kama we ni Mwisraeli kwa imani na umekaa kama Mwisraeli hakika, na Mwisraeli anafuata sheria za Mungu. Haleluya. Si mnaonanga kuna wandugu wengine wetu kama wale Wakorino wanaweka kiremba, anaandika hapa Israeli. Ama kuna kanisa tu waki wanaandika hivyo. Vile anaandika hivyo huwa anaamini kwamba yeye amejiconnect na Israeli. Na hata taifa lenyewe, taifa la Israeli saa hii. Unajua taifa la Israeli kabisa kabisa saa hii limebarikiwa. The actual land of Israel is blessed. Na ndio unaona wanafuata ile baraka Mungu aliwabariki tangu wana wa Israeli waliambiwa watakuwa Ibrahimu walipogawana na ule mtoto wa ndugu yake. Unajua watu wanasema ni ndugu yake, Loti ni ndugu yake. Hapana, alikuwa mtoto wa ndugu yake. Vile waligawana, Ibrahimu alimwambiaje? Alimwambia chagua. Ukienda kushoto mitaenda kulia. Ukienda taenda kaskazini. Ukienda mashariki, alimwambia achague. Na alipochagua, alichagua pahali kuko kule green, pahali kunaonekana kuna metameta kuzuri. Lakini vile inasema Ibrahimu akawachiwa milimani, akapanda wapi? Na huko milimani ni Israel. Kuna milima na mawe na mchanga. Lakini unajuaje? Ibrahimu alibarikiwa huko. Naye Loti akalaaniwa pahali alienda. Unajua alienda wapi? Mnakumbuka? Wapi? Loti alikaa wapi? Sodom na Gomora. Msipotee hivyo watu wangu, msipoteage hivyo. Msi mna connect hivyo, hapo ndiye alikaa kukaharibika. Mungu akakuja kuharibu hiyo mji. Akakuja kumwambia nitakuondoa ili nifanye nini? Exactly. Sodom na hakukaa kwa hiyo nchi. Ile alikuwa ameona ni mzuri sana, anatamani, anaona si aliondoka na ikaharibiwa. Lakini pahali Abrahamu alichagua, alikaa hata watoto wake wa watoto wa watoto watoto toto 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 sasa bado wako hapo na wanajienjoy, hata kama ni kwa mawe, ni kwa milima. Dunia yote wanaendanga kusoma ukulima Israeli, na ni pahali kugumu. Hata hapa Kenya kampuni ile kubwa sana ya ukulima inaitwa Miran, ndio inatoka Israeli. Wanakuja kutufundisha mambo ya ukulima, sababu walibarikiwa, sababu walifuata sheria za Mungu. Na hivyo huyo ndio anaahidiwa kwamba hakuna uchawi wala uganga kwa Israeli. Kwa hivyo ili na wewe upokee hii baraka, lazima ukae vile Israeli anakaa. Bure ukae tu venye unataka, jichanganye kama nguruwe, ukule matapiko kama umbwa, urukaruke kama sio mbuzi, kondoo kama mbuzi. Unajua kuna mbuzi na kondoo. Wewe unatakiwa kuwa Edward, unatakiwa kuwa nani? Kondoro. Unatakiwa kuwa kondoro, the sheep. Sheep, ng'ondu. Usikue kama goat. Unajua goat anarukarukaga tu na vita vita kila saa. Lazima ukubali ukae vile Mungu anataka ili upokee hii baraka kwamba hakuna uchawi itafanya nini.
ama uganga. Lakini ukirukaruka tu hivyo alafu ukuje useme, mimi ni mtu wa kanisa, sitarogwa. Shetani hajui kanisa. Shetani anajua utakatifu na ile uhusiano uko nao na Mungu. Kama vile watu walienda kutoa mashetani kwa kitabu ya mitume. Mnakumbuka kuna watu walienda kuondoa mashetani? Vijana 7 waliambiwaje? Walipigwa na wakarururiwa manguo na wakapigwa, wakaambiwa, huyo Yesu mnayesema tunamjua, hata Paulo tunamjua, nyinyi ni nani? Sababu walienda kusema sisi tunakuja kwa Yesu, jina la Yesu Kristo ambaye anahubiriwa mambo yake na Paulo. Oh, yani wewe ni mambo ya kusikia. Si ndio? Sasa wakaambiwa huyo Yesu tunamjua ni mtoto wa Mungu, na Paulo tunamjua ni mtumishi wa Mungu, lakini nyinyi hatuwajui. Walipigwa, walichapwa, Biblia inasema walifungiwa kwa nyumba, wakapigwa, wakararuliwa manguo, walitoka kama wagoroki. Sasa wenye walikuwa wanaenda kutoa mapepo wagoroki, ndio sasa walionekana ni kama wao wako timamu, sababu waliwapiga wakiwafukuza wale wakaenda bila manguo. Wewe ukiona watu wawili, mmoja ako na nguo mwingine hana, utasema ni namna gani? Yes, huyo ndio mgoroki mwenda. Hivyo ndio walishambuliwa, sababu walienda kuongea kitu ya wenyewe yenye hawajui. Hata wewe shetani hajui ati kanisa, anajua utakatifu wenye uko ndani yako. Kwa hivyo kama ni uchawi, usipokaa vizuri itafanya nini? Takushika. Isaya 54. Neno lingine huwa pia linatumiwa vibaya. Isaya chapter 54 verse 17. Watu husoma lakini hawamaliziangi. Nataka leo tusome na tuimalizie. Isaya, kitabu ya Isaya iko huko mbele ya Zaburi upande wa kulia. Ukifungua uende upande wa kulia ndio ukute Isaya. Isaya 54, kuna nini pale? Kuna neno pale inatumiwanga vibaya, lakini nataka tuione sasa vizuri. Isaya 54 mstari wa 17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Kuwa mkosa. Huu ndio, hebu sasa, unajua watu hufikisha tu hapo. Sasa hebu tuendelee hapo mbele uone penye watu hawasomi. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya. Hakuna silaha yoyote itakayofaulu kwa maisha yangu. Kuna nyimbo watu wanaimba, lakini hakuna silaha yoyote itakayotayarishwa kinyume ya maisha yangu itakayofaulu. Si watu wanasema na tunaimba manyimbo, ama wewe usemangi hivyo, ama ujui hiyo maandiko? Si tunasemanga, lakini hatumalizii hapa ya kumalizia. Hapa ya kumalizia yenye inamalizia imesema, huu ndiyo urithi wa nani? Wa watu wote. Exactly. Hapo ndio kuna siri. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hivyo wale watumishi hata sio watumishi tu, lakini ni watumishi walio na haki. Haki ni udhigu, ni utakatifu utokao wapi? Si utakatifu wa kanisa, si utakatifu wa dini, utakatifu utokao kwa Mungu. Wale watumishi wa Mungu wanaokaa kwa haki, hawa ndio wako na hiyo urithi, sio watu wote. Kila mtu anaenda akisema, hii hakuna silaha, hata afanya nini, mimi hakuna silaha yoyote itakayofaulu maisha, itakayotayarishwa kinyume ya maisha yangu itakayofaulu. Itafaulu usipokaa vile Mungu anataka, usipofanya Mungu kuwa mchungaji mwema wako, usipofuata njia za Israeli, usipofuata njia za Mkristo wa kweli, sio wa mdomo. Unajua kuna Mkristo wa mdomo, Mkristo wa mdomo. Ama unafikiria Kalebu wa Kisii peke yao ndio wanajua kuongea Kikisii? Si kuna mtu anajua Kikisii na sio Mkiswahili Kisii, lakini kuongea kwake Kisii hajakuwa Mkisii. Joseph, hata ujue Kikisii na ujue Kikuyu na wewe kabisa, hata ujue wewe sio Mkikuyu. Kizungu si tunaongea, Utaongea na wengine wanaongea hata wengine akiongea bila kumuona utasema hey, huyo kweli ni British kutoka. Lakini ukiangalia ngozi na nini yake, kacha yake na nini yake yote ni Muafrika, nywele ngumu. Ni nywele ngumu tu. Yeah. Hata ongee, hata ongee aje. Hello. Kwa hivyo kujua kutoa ushuhuda na kuimba nyimbo za gospel na kuongea kama mtu wa kanisa, hiyo haitasaidia wewe kulindwa kutokana na masilaha ya shetani. Utazuiliwa kutokana na vile hii neno limesema kwamba huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu walio na haki itokayo wapi? Sio inayopeanwa na kanisa. Hapana. Haki itokayo mbingu. Na kwanza ni watumishi. Unajua ni kusemaje? Sio pastor ama nani ama kiongozi wa kanisa ama nini. Mtumishi ni yule anatumika kwa Mungu. Yaani anaishi maisha ya kutumikia Mungu. Kuna mwingine ako kanisa lakini anaishi maisha ya kutumikia shetani. Praise God. Na kila mtu atakula mazao ya kazi ya Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho ndio nimalizie. Danieli 11. Tuendelee, tunaendelea tu huko huko kulia tu. Tunaendelea kulia, tukienda kulia, kulia. Sio kulia machozi, mkono wa kulia. Naendelea mkono wa kulia. Danieli yako pale kwa uendelee huko, wale wanabii wako huko nyuma nyuma. Danieli yako hapo. Nabii Danieli ni kati ya wale wanaitwa manabii wakubwa, major prophets. 11 mstari wa 32. Hiyo ndio nataka tumalizie nayo. Danieli 11 mstari wa 32. Hallelujah. Praise God. Sijui kama unashika kitu. Ujijaze kwa mpango. Sio unaiba nguo za polisi ama mwanajeshi unavaa, unaenda ukiambia watu, mimi polisi, mimi jeshi, ukicheza na mimi. Na ukipigwa kakofi kamoja unaanguka. Haujafanya training, hauna mafunzo, hauna backup, hata bunduki yenyewe hauna, hata karungu yenyewe hauna, ka uniform tu ndio unavaa. Akusema wewe, mimi polisi, mimi jeshi, unaenda kupigia. Hujasikia watu wanapigia watu nyumba usiku milango, anakuambia niangalie kwa nini, kwa kadirisha anakuambia juu ako na hiyo manguo ya polisi. Unamwambia wapi kitambulisho? Hakuna. Na ukiangalia vizuri hawa watu hata gari yenyewe wamekuja nayo sio ya polisi, hata hawana nini. Utapigwa, utaitaniwa, utapigwa, mashetani wataitana, maroho chafu watakupiga sababu umejifanya. Uwe Mkristo wa ukweli. Joseph, hebu ambia Edward akuwe Mkristo wa ukweli. Mwambie Edward akuwe Mkristo wa ukweli. Amen. Hallelujah. Ndio tuwe pamoja. Nataka tumalizie na hiyo neno. Danieli 11:32. 32. Tumepata? Tumepata mstari wa 32. Mstari wa 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Hiyo wacha nayo, hiyo weka padding kwanza. Chukua hii sasa. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya. Hebu turudie hapo tena. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya. Chagua kumjua Mungu. Chagua kumjua nani? Na umjue akiwa Mungu wako. Sio Mungu wa mama, sio Mungu wa baba, sio Mungu wa familia, sio Mungu wa kanisa letu. Lakini watakao mjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo Makuu. Wewe unatakanga tu kutendewa mambo makuu. Biblia imekuahidi ukimjua Mungu wewe ndio utakuwa unafanya nini? Utatenda. Wewe ndio uta. Tusome na Kizungu. Daniel 11:32. Daniel 11:32. Hiyo ndio nataka tumalizie nayo. Ujue siri ya kujua Mungu. Ukijua Mungu hapo kwa koma hapo. Will family. Yes. Will family. Okay, hiyo nini yako, hiyo version yako haijatoa vizuri, lakini tuelewe hivyo. Wale watakaomjua Mungu wao, sio Mungu wa watu. Mungu umjue akiwa Mungu wako vizuri, utafanya mambo makuu na utangojewa kufanyiwa. Hautazurura zurura ukienda kufanyiwa mambo. Hautaenda Mombasa sijui kwa pasta fulani, sijui kwa nani, sijui kwa nani kufanyia mambo makuu. Umjue Mungu wako ili akusaidie, utafanyaga mambo makubwa. Haleluya. Juana na Mungu, jua kuomba, jua kujisomea neno la Mungu, jua kujiendea kanisa. Wacha kila saa kupiganga kasimu na kamessage, sitaweza mnikumbuke. Ama watu wanapita hapo kwako, mnaenda kanisa hii, hata mimi mniombee. Oh. Oh, wewe kaa tu hapo. Wewe kaa ukiombewa. Wewe kaa tu ukifanyiwa. Ukisema wale wanaenda kanisa wakienda wakitolea mali yao kwa kazi ya Mungu ni wajinga. Ukisema wale wanaendanga kesha ni wajinga. Ukisema wale wanaendanga maombi ni wewe kaa hapo. Lakini siri ni kwamba hata ujaribu kusema there's no weapon fashioned against me shall prosper. Aha. Sababu gani ita prosper? Sababu hauna si. Hakuna uchawi, hakuna uganga itanishika. Mimi Mkristo. Oh, shetani hajui Ukristo wako, hajui kanisa wako. Anajua vile unakaa na Mungu. Akikuja anakutanga nguvu za Mungu, anakuta Roho Mtakatifu, anakuta malaika wa Mungu, ama anakukuta peke yako. Ama akikuja usiku ndio saa hiyo anakuta labda umetoa manguo yote, unajidunda, umeweka ile manyimbo ile ya nini ya chini kwa chini sijui nini, peke yako saa hiyo uko peke yako. Saa hiyo ndio unajibamba, hata umesahau na kuomba, umesahau na kuimba gospel, ndio unaimba ile manyimbo chafu chafu. Unajua mambo ingine inafanyika kwa siri ni mambo ingine hatari sana. Hamjui? Ama hujui kuna watu wanaendanga kwa mchawi kwa wiki, alafu ikifika Sunday saa hiyo ndio Biblia na nguo mzuri na nini. Eh? Anabeba Biblia vizuri, hata anaongezea na kitabu ya wimbo. Anavaa vizuri, lakini kwa mganga alienda akatoleshwa nguo zote. Alienda na kasuti ile ya natural, ile ya kuzaliwa ile. Lakini saa Jumapili saa hiyo ndio anatafuta kanguo. Hiyo yote si shetani anaona? Ama unafikiri haoni? Ukienda kufanya mabaya watu watatu wanaona. Mungu anaona, shetani anaona, wewe unaona. Alafu unajidanganya ati wale watu wengine hawanioni. Ni sawa, sababu hata mtu akikuona atakufanyia nini? Lakini Mungu anaweza kukufanyia na shetani anaweza kukufanyia. Kama unafanya mabaya, shetani anajua atakuja kukushambulia. Kama unafanya mabaya na Mungu anakuona, hata uende urukaruke uanguke kanisa ukiomba ukijigaragaria hivi, kuna kitu atakusikia. Hello. Na ndio unaona watu wanatoka kanisa wakisema hiyo kanisa hakuna roho. Hata ukiomba, hata ukiombewa hakuna kitu kinafanyika. Wewe mwenyewe umejiharibu. Na sisemi ati kama umefanya hivyo wewe ni mbaya. Kile Mungu anapenda ni kutubu. It is repentance. Kama unajua kila mtu anakoseanga. Ukienda upitie hivi hivi bila kujua mambo, unatubu, unaambia Mungu nisaidie, unisamee, unisaidie, unitoe kwa hii minyororo, minyororo ya ulevi, minyororo ya usherati, minyororo ya wizi. Hamjui kuna Wakristo wako kanisani na ni wezi? Yes. Na ninawaambianga mara nyingi, saa ile unaenda hata kwa mdosi wako pahali popote unafanya kazi, unapata simu imekaa vibaya, pesa imekaa vibaya, unasema hii ni baraka juu niliomba sana jana Mungu anibariki. Hii ni baraka. Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi na umeileta laana kwa nyumba yako. Kama ile ya Akan. Unaona Akan alienda akaiba vitu.
Mnakumbuka hiyo? Mimi sitaacha kuimbia wimbo ya somengi Biblia, msomange Biblia ndio mnaelewa maneno. Akani walienda vita. Alipoenda vita, yeye alienda akaona vitu akatamani, akachukua hiyo vitu akapeleka kwa nyumba, akachimbia pahali kwa nyumba kashimo, akafikiri ameficha sana, kumbe Roho wa Mungu aliona. Alifanya watu wa Mungu wateseke. Labda hata mmoja anaweza fanya dhambi hapa, tunateseka, tunajaribu kuombea jambo kanisani, tunajaribu, tunapigwa, tunashindwa. Kumbe kuna Akani mmoja alifanya nini? Akani alifanya hivyo, walichapwa, walipigwa sana, mpaka Musa akalilia Mungu akamwambia, Mungu wetu, ulituleta huku Jericho ili ukatupigania kwa ukuta kubwa, mji kubwa ya Jericho, tena umetuachilia na hii mji kadogo kanaitwa Ai, umetuachilia tumepigwa na tumutu tudogo, umetuaibisha. Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi sijawaibisha, nyinyi wenyewe ndio umefanya madhambi. Kuna mtu mmoja amefanya mambo mbaya. Wakachunguza wakakuta ni Akani. Alichimba shimo kwa nyumba yake, akaficha ile vitu ya wizi. Alijifanya mjanja sana, akaficha dhahabu, akaficha sijui manguo nini, lakini ilimletea shida. Aliuawa yeye na watoto wake, bibi yake, washosho yake, anko zake. Alifanya familia mzima wauawe kwa mawe. Na Biblia inasema walipopigwa na mawe hawakuzikwa na mtu, walizikwa na hiyo mawe. Imagine mawe inawazika familia mzima. Hiyo ni vita gani hiyo, Joseph? Mawe mnapigwa na mawe mpaka inawafunika familia yote, mpaka inakaa kama ile ushaona pahali kuna jengwa kuna mwagwa makakoto mlima. Ikakuwa hivyo, imagine. Na sababu tu ya tamaa kwenda kuona kitu akachukua. Hata wewe nawaambianga, hata Mungu akikubariki kwenda kufua manguo, ukipatiwa sabuni ile ya powder, ile ya mti kipande, ukifua wacha kusema haka kamebaki hata jua, hii kaomo kamebaki hata jua, ati nifiche. Ukipika chapo unasema chapo tano mimi nachukua napelekea watoto. Hii hata jua ni kama natoanga ni 20 nita katakata kachapo kawe kadogo zikuwe mingi ndio nifanye nini? Hiyo yote ni wizi. Hiyo yote ni wizi. Ama unatumwa kitu kwa duka, unaenda unanunua kitu ya rahisi, kama ni nyanya unanunua kidogo, unabakisha pesa. Ndio sasa ndio uone ya nini? Ya kuiba. Hiyo yote ni wizi. Hakuna wizi na kawizi. Hiyo yote ni unatakiwa unatubu. Unaambia Mungu nisamehe. Kama ni dereva, kama ndugu yetu anapatiwa pesa ya kuweka mafuta, anapewa 10,000, anaweka 8,000. Unaona? Anaficha hiyo ingi. Alafu ikiisha anaambiwa, si nilikuwekea mafuta? Anasema, hii gari sijui kama ni kuharibika imeharibika. Inakula mafuta sana. Kumbe saa hiyo ame. Lakini ndugu yetu afanye hivyo. Natoa mfano kwake juu kuna madereva wanafanyaga hivyo. Ama akitumwa spare, kuna spare ile ya genuine, ile original, na ingine rahisi rahisi. Ananunua kwa kitu ya rahisi na analeta risiti ya uongo. Anakanjana, anapanga na ule mwenye kuuza. Kama ilikuwa 5,000, anaandikiwa hiyo 5,000, lakini ametoa 3,000. Anapewa ule 500. Hiyo ingine ana mwenyewe akimuuliza wapi risiti? Unajua mimi natakanga risiti, kitu yangu nikikutuma natakanga risiti. Mwenyewe ndio hii risiti. Kabisa imeandikwa hiyo duka kabisa kila kitu. Ndio hii risiti. Anajifanya mwerevu sana ati anataka aone risiti. Kumbe ashakuliwa. Hiyo yote ni wizi. Hiyo yote ni wizi. Mungu atusamehe watu wa Mungu. Tukae vizuri kwa Mungu ili wakati unamuita automatically jina lako linakuwa kwa simu yake, kwa phone book. Unajua ukipigia mtu simu na asha register jina lako, haitakuja unknown number. Ati inaandikanga aje? Ile haina haijaandikwa jina. Private. Kuna private na unknown number. Kama hizi za siku hizi za touch zinasemanga this person is not in your contact. Inakuambianga tu huyu jamaa anakupigia huyu. Hii mimi nikiwa simu yako mimi simjui. Hata kwa Mungu kunakuwa hivyo. Malaika anachukua maombi, anaulizwa ni nani huyo anaomba? Nasema kuna kamama hapa, lakini hii kamama sikaelewi vizuri. Nasikia tu maombi ni kama makelele makelele hivi, lakini na kanalia tu, lakini hata kamerara kwa kanisa kanalia. Lakini najaribu kutafuta kwa kitabu yoyote hapa simuoni.
Anamwambia, hebu angalia kwa kitabu ya utakatifu, hakuna. Hebu mwambie angalia kwa kitabu ya uzima, hakuna. Lakini kwa kitabu ya nani? Ya kuonekana, anaonekanaga sana. Akienda kuimba anarukaruka, lakini kimwangalia kwa kiroho simuoni. Namwambia, kanzo hiyo, kata hiyo simu, weka line busy hiyo. Si hata wewe kuna mwingine unaona simu unasema mimi sitachukua hii simu, sijui sababu imepigwa kwa private. Kwa nini huyu ananipigia private? Lakini ikipigwa simu na iko kwa nini yako? Kwa simu yako. Hata unachukua ukimwambia, Esther, sema Esther, sasa Esther. Na mnaendelea na story. Hata una story mingi. Ati mimi nimepiga, ninaitwa Njoroge wa Kimodura. Bwana, unaona ule wa huko? Unaona huko wa huko Kikuyu huko chini huko kwa mlima pale hapo hivyo unajaribu kuelezea. Unajaribu kuelezea. Kwa Mungu, rekodi ya Mungu haipatikani. Sababu hauna ushirika mzuri na Mungu. Lakini ukijuana na Mungu wako vizuri, akiona tu jina, hata kabla hujasema anasema, karibu sana mtoto wangu, karibu kwa ofisi ya Mungu ya ufalme wa mbinguni, sema unachohitaji. Hata kama ninaona unahitaji uponyaji, unahitaji mambo ya chakula, lakini hiyo yote nitakusaidia. Haya, ewe enda utulie, hiyo yote nitashughulika. Na unatulia tu, unatulia. Bwana asifiwe. Siliona bali walirukaruka kwa mlima, walirukaruka, wakajikatakata. Wakafanya nini? Kuna kitu ilifanyika. Na Elijah aliposimama, maombi mafupi tu. Aliomba maombi mafupi tu. Hata ni kuongea tu aliongea. Mungu Jehova Ibrahimu, Isaka na Yakobo, jidhihirishe kwamba wewe ndio Mungu na mimi ni mtumishi wa. Simple. Hata hakusema kenye anataka. Alisema wewe jidhihirishe tu kwa njia yako. Mungu akatuma kimoto. Kikakuja kikafanya sababu alikuwa anajuana na Mungu wake vizuri. Maana Biblia imesemaje Danieli 11:32? Lakini wale watakaomjua Mungu wao watafanya. Mungu wetu atubariki. Hebu tusimame. Jiombee kwamba Mungu akusaidie uwe na uhusiano mzuri na yeye. Unaweza julikana kanisa, unaweza julikana kwa
BDK TV, the truth shall set you free.